Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana LADYNAA kwa mara nyingine tena ameweza kuposti bwana maeneo ya nyumba yake kwa mara ya kwanza. Ameweza kuposti ndani ya mjengo wake. Kwa sababu LADYNAA alikuwa ni mtu ambaye haposti sana sehemu ambayo anaishi, lakini kutokana na vita yake pamoja na Zari Boss Lady ina mlazimu asivyo au anaonesha maeneo ambayo anaishi. Mara ya kwanza aliweza kuposti mazingira ya nje ya nyumba yake. Watu wakaanza kumdiss kweli kweli, hiyo nyumba mbovu na nini. Mara watu wanasema kwamba hiyo sio nyumba yako, tuoneshe nyumba yako, sisi tunaijua na nini, unajua zile. Kwa hiyo kila mmoja aliongea lake. Sasa hivi LADYNAA bwana ameweza tena kuposti maeneo ya sebreni ya nyumba yake. Kwenye maeneo ya sebreni, sofa ambazo GIGYMONEY aliweza kuzilalia. Jamani ndo hizo. Jamani ndo hizo. SOFA ambazo GIGYMONEY aliweza kuzilalia. So nitawekea hapo video, tutaangalia yote. So nadhani tuangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, LADYNAA akaja akasema tu kwamba tunapambana, laugh out loudly. Yakaja akasema wewe na Zari wapi na wapi? Yaani hapa nyumba kama ya City Council. Naona bwana huyu akaja akasema kwamba kwa Ulaya ni pazuri sana hapo. Kwa sababu kwamba hamuingii Zari hata robo yani. Huyu akaja akasema kwa siku hizi anataka kutuonesha yeye naye ni bosi mpaka hapa, mpaka akarekodi ka video ya tu vitu vyake ni vya kawaida sana. Mwingine pia akaja akasema yani kanajisumbua kweli haka kadada. Una akaja akasema kwamba promoter wa mchongo huyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba una hata haya, anasema kwamba ulishawahi ishi Ulaya kweli wewe. Huyu mwingine pia akaja akasema sasa hapo ndo GIGYMONEY alilala kwenye kochi gani jamani? Akaja akasema hilo la round about. Huyu akaja akasema nilikuwa naitafuta hata mimi comment. Huyu akaja akasema mbona round about jamani? Huyu akaja akasema sasa hapo na yule wa kufeki uone kama bado uko na safari ndefu sana mami, hata kama ana feki but she is far. Wakati mwingine it's good to be cool. Huyu akaja akasema hivi mnamuona Zari ana pesa sana eh? Cause haoneshi ndani kwake. Anasema mbona Akothee ana pesa, huyo Zari Boss Lady ni kama house girl wa Akothee, na ndani kwa Akothee kupo simple tu. Huyu akaja akasema kwamba ushasikia Akothee akimuita Zari Boss Lady malaya fake. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawashangaa sana hawa, kwa sababu kwamba yale ni wajinga sana. Wanamuona Zari ako na pesa sana, hawajui Zari Boss Lady biashara inayomweka mjini ni hiyo college ya Brooklyn City College na msaada wa Diamond Platnumz. Pesa za college ni za kusomeshaga wale watoto watatu wa Ivan, wengine wanasomeshwa na Diamond Platnumz. Sasa pesa yake ni ndogo mno, ni ya kula tu. Akaja akasema kwamba anasema kwamba the floor tile is a date. Anasema kwamba oh, girl accept that you are just like the rest of us. Mwingine pia akaja akasema hongera sana mpambanaji, malkia wa nguvu, pazuri kwako. Unaona bwana, huyo ni Mbasha huyo, Emmanuel Mbasha. Hapa LADYNAA akaja akasema kwamba thanks my friend. Huyo akaja akasema kwamba wapi pazuri, anapambania umbea labda. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba this house need to be clean, I'm sorry. Lady akaja akamwambia kwamba you can come to clean it my friend, I will pay you, kwamba I will pay your kids. Unaona bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba hawa watu wanatukana, usikute wamepanga chumba kimoja huko Sinza, hovyo kabisa. Yeye akaja akasema kwamba unajua bei ya chumba Sinza, tukuulize kwamba tukuulize wamiliki nyumba Sinza sasa ni ya moto, Kwamba ni ya moto hugusi. Anasema kwamba unajua bei ya chumba kimoja Sinza, tuulize wamiliki wa nyumba Sinza, ni ya moto hugusi. Okay. Yakaja akasema kwamba instead of kutukana watu ungewekeza muda wako kusafisha mazingira nyumbani kwako kwanza. Hata mimi niliopo Dumila huku nimekushinda usafi. Yakaja akasema mwache Zari bwana, haya mambo ya nyumba hayo umwezi. Kwa sababu kwamba nyumba za kudownload hizo unaingia tu na nguo zako tu, kila kitu unakikuta humo. Vitu vya kizamani, kwamba vitu vya kizamani hiyo misofa hata ukitupa watu hawaokoti. TV sasa ndo basi kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba ni heri tu ungekaaga kimya isee. Kwa sababu kwamba rafu yetu unatukana Zari Boss Lady kuwa ni ana fake life. Kwa sababu kwamba ndo maana mnapataga makasiriko na Zari kama maisha yenyewe ndo haya. Kwa sababu kwamba dia block wajinga wajinga. Anasema pumbavu zao kabisa, wakati wowote wanawaza mashindano tu. Anasema kwamba wanamuona huyu Zari kama Beyonce. So huyu hapa anamwambia kwamba Lady na piga block wale wajinga wajinga ambao wanakuja kwake na kuanza kuongelea mambo ya kijinga jinga. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba kochi gani hapo alilala GIGYMONEY, tunabishana na Zari Boss Lady hapa anielewi. Kwa sababu kwamba hapo ndipo alipolala GIGYMONEY, una dhambi wewe dada wewe. Huyu akaja akasema kwamba kazana bidada, maneno tuliumbiwa nayo si binadamu. Anasema kwamba tusipoongea basi nawe yata, kwamba basi mawe yataongea. Kwa sababu kwamba hapo ndipo GIGYMONEY alilala jamani. Mbona pazuri tu jamani, wengine tunalalia viroba. Yakaja akasema LADYNAA, mbona umeweka carpet ya ofisi kwa nyumba? Haki wewe ni mshamba sana. Yakaja akasema hilo kochi ndio GIGYMONEY alilalia hapo. Kwa sababu kwamba kwani kama GIGYMONEY alilala hapa wala si pabaya ukilinganisha na wengine tunapolala. Hapa usingizi unalala tena mtamu tu. Ukute kuna AC ndo moto kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba hongera sana, you are living your life, your real life. Safi sana dear, no fake life.